William Samoei Ruto ni master of destroying properties. Kila mahali akienda anabomoa. Mimi siongei mengi, lakini nataka kuingia kwa huyu William Samoei Ruto. Mimi nataka kusema hivi. William Samoei Ruto is taking us nowhere. In fact, ile kitu William Samoei Ruto anafanya Kenya ni zero grazing.
Eyawa.
Hakuna mahali tunaenda na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto si kiongozi. William Samoei Ruto ni advantage ametekia wa Kenya. Mimi naongea hivi. William Samoei Ruto anatuambia tunaenda Singapore na yeye ana destroy job opportunities. Asubuhi ya kuamkia leo amebomoa car wash. Car wash ilikuwa imeajiri more than 30 people. Hapo kulikuwa na car yard ilikuwa pale ilikuwa imeajiri watu. William Samoei Ruto within 2 hours ameharibu hizo vitu zote. Kuna watu wako jobless, kuna mzazi saizi atakosa kitu ya kupea familia. Juu William Samoei Ruto ameharibu hiyo car wash. Na bado saizi ndo kuna pambazuka. William Samoei Ruto ni master of destroying properties. Kila mahali akienda anabomoa. Na sasa kusema hivi, Kimani Wamatangi alichukua hiyo kitu under lease. Na lease inakubalika even under our constitution. Wamatangi alichukua hiyo kitu under lease. Hata mngeheshimu hiyo lease. William Samoei Ruto, mimi nataka kusema hivi. Hautakubali ubomolea watu juu ya political gain.
Eyawa.
Alafu ile kitu kingine, mimi nataka kuambia watu wa Luo Nyanza. William Samoei Ruto mlikaa na yeye for 2 years. Hakuna kitu aliwapea. From 05 ndo mliform ODM mpaka kitu 07. Alikaa na nyinyi akaondoka akaenda kwa Uhuru Kenyatta. Sisi tumekaa na nyinyi for 17 good years. Hata ukiwa na ndoa, ukiwa kwa ndoa, ile ndoa ya halisi, uko na bibi yako. 17 good years utapata bibi amekunyima 2 years. Ukihesabu hizo masiku zote.
Eyawa.
Sisi tumewapea kuwapea for 17 good years. Sasa mkameza mpaka blue pills. Mkaona mtu awezana na sisi mkakimbia kwa Ruto. Mkakimbia kwa Ruto. Saa hizi mnasema Wakamba ni watu wa maembe. Mnasema Wakamba ni watu wa chapati.
Eyawa.
Bado mkirudi kwetu tutawapea juu tunawapenda. Lakini nataka kuambia hivi kitu moja. William Samoei Ruto kama anawaita wajinga. William Samoei Ruto kama anawaita wajinga.
Ambia Kalonzo aitishe maandamano siku 2.
Sawa. William Samoei Ruto saizi anawaita wajinga.
Eyawa.
Sisi mmetusaliti.
Ambia Kalonzo aitishe maandamano 2 days.
Lakini hakuna siku.
Kama ni mwanaume
Ona, saizi ameenda pale mlimani. Amewaita wajinga. Sisi mmetusaliti siku mingi, lakini hakuna siku Kalonzo ashaisema watu wa Luoland ndio wajinga. Saizi ile kitu Ruto amewapea titles, hajawapea power. William Samoei Ruto anajua kutumia watu.
Eyawa.
Saizi William Samoei Ruto amewapea title lakini hamjapewa power. William Samoei Ruto ako na power. So mimi nataka kuambia hivi. Mkipata kipya msitupe cha zamani. Saizi ni high time msupport Kalonzo. Juu Kalonzo hawezi waacha. Tulikuja na ng'ombe kula mjamaliza kukula.
aitishe maandamano ya siku 2.
William Samoei Ruto hakuna kitu aliwata. Sisi saizi tunyamaze.
Kalonzo aitishe maandamano ya siku
Kwani wewe unaongea kwa bunge peke yako?
Sanga ni wewe.
Sasa nataka kusema hivi. Ndio ujue tunapenda watu wa Luoland.
Mimi niko na akili kukushinda bana.
Tuliwaletea ng'ombe kule, hata saizi hamjamaliza kukula.
Umeona mambo mingi.
Juu tunawaheshimu. Saizi tukiamua kwamba tunalisha Luoland 3 consecutive years bila kukusaidia mtu yoyote. Juu tunawapenda. Sasa mimi nataka kusema hivi, mtu akikuja kwa hii floor anafaa heshimu Kalonzo. Juu nimetembea na nyinyi sana. Asante sana.
Aya, usiende, simama tu hapa.
Asingoja apewe.
Oh, kwa majina mimi ni youth leader Lamek Muga, na ninataka niseme kitu hapa bwana, naweza kuwa na bibi for 30 years na zai, nafanya nini?
Wewe wacha bangi.
Natafuta mwingine. William Ruto amesimama na Wajaluo for the shortest time possible, lakini tukapata premiership sahi, hata kama ni kidogo, but we appreciate.
Mpaka 207. Kalonzo ndo alimdhulumu.
Lakini kuna kitu nataka kuambia Wakenya. Kenya is a sovereign country that is guided by its constitution. And everything is boilerplated in that constitution. And anyone that is trying to be impedent to what is in the constitution must always follow the rules. If Wamatangi is owning a public land without any due procedure, it is right and it is constitutional that is be evacuated from that position. Therefore, Wamatangi, no one is above the law. Na kama umefukuzwa kwa shamba yako, who cares? After all, what belongs to Caesar, let it be for Caesar.
Mr. Speaker, Ruto anaweza shindwa kweli 2027. Wake up from that bed, my brother. William Ruto is here to stay. And my role model is working through all the possible plans to ensure that he deliver. And plans to Singapore is well orchestrated. And we really believe that William Ruto is going to make it. Nimeona kuna wazimu mwingine mulitoa Mathare juzi juzi, anaitwa A hawa. Ati anasema Wajaluo ni wajinga. Shame on him. Kwanza yeye ndio fala zaidi.
Youth leader, unatusi watu walikuchagua.
I've never seen him I've never seen him reasoning like that before.
Unatusi kura. After kuchaguliwa.
Inafaa angaliwe, afanyiwe check up ndio tujue ni nini. Wacheni niwaambie, mwacha mila ni mtumwa.
Si mchumwa, mtumwa.
Ni mtumwa. Kiswahili is a language yenye, my friend, you are heckling here na hujaiongea hapa. Please, man up.
Msamee, msamee.
Mr. Speaker,
Msamee youth leader. Security.
You know, Mr. Speaker, it is high time some other people, you should be behaving in accordance to your age. I'm very sorry. Mr. Speaker, nikiendelea kwa mambo ya vijana, kuna kitu Kamau wa Kisumu amesema hapa. Bwana Rais, mimi ni wewe ndio role model nishaikuwa nayo Kenya, lakini kuna kitu lazima niombe. Mambo ya military training camps, bases, tafadhali ziletwe in Nyanza region, ndio tukuwe na equity and balance of resources. Another thing, ile kitu nataka kuambia watu wa ODM, ODM iko sawa, na mukiona hizo vitu zote zinafanyika, wacha zifanyike. Kwa sababu gani? Mimi nimefanya analysis yangu kidogo, nikaangalia pale Western tuone ni watu wakina nani, tumebaki na box na hakuna kitu ndani. So mimi nataka kusema hivi, Sifuna, endelea na hiyo tabia yako ya kuskype meeting, lakini siku moja utapatikana kwa kona, hautasaidika. Nikimalizia, mimi nataka kuambia youth wa Jacaranda wote, on Sunday at 2:30 p.m. let's convene there, we sit, we talk as a people. Na ninataka kuambia leadership la bunge la Jacaranda, we are all equal before God.